Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya tena kwa mara nyingine tena. Huyu hapa si mwingine bali ni Mwijaku. Bwana Mwijaku bwana amekuja na story mpya kabisa, ukiachana ile ambayo nimeizungumzia siku ya jana, ambapo Mwijaku bwana aliongea kwamba kama nakumbuka vizuri ni kwamba Mwijaku bwana aliongelea kuhusiana na issue nzima ya vitu ambavyo vimetokea kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, hususan ilikuwa ni kipindi ambacho Harmonize bwana alikuwa yupo aliposti kuhusiana na ile issue nzima ya kuazimisha miaka miwili tokea aingie katika game ya mziki akiwa kama CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. Yani ilikuwa ni anniversary ya Konde Music Worldwide, yani ile Konde Gang tokea ianzishwe sasa hivi bwana imefikisha muda wa miaka miwili. Sasa bwana mtu mzima Harmonize bwana alizungumza mambo mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, na pia vile vile Mwijaku na yeye pia alizungumza mambo mengi sana kumtia moyo. Alimzungumzia vitu vingi sana positive mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba bwana Mwijaku amezungumza tena mengine hivi karibuni, ambapo bwana haya nayo pia ni mambo ambayo of course ni moja kati ya mambo ambayo yame make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Huko Instagram ukipita sasa hivi bwana utakuta hii post imewekwa katika page nyingi sana huko Instagram. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba amezungumzia vitu kuhusiana na chimbuko. Ukizungumzia kwamba ukiachana na Harmonize kuanzisha lebo yake na ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi katika game la Bongo Flava, imekuwa ni moja kati ya lebo kubwa, lakini hapo zamani Harmonize tunajua kabisa alikuwepo chini ya lebo ya WCB. Lebo ambayo inasimamiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kwa kipindi kile ni kwamba watu wengi sana wanafahamu kwamba Harmonize bwana ametolewa na Diamond na vitu vingine kama hivyo, lakini kutokana na vitu ambavyo havijawekwa bayana kwamba sababu halisi iliyofanya Harmonize mpaka akajitoa katika lebo ya WCB ni nini, ni kwamba watu wakaanza kuzungumza kuhusiana na vitu vingine. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinasemekana kwamba ilikuwa ni chanzo cha Harmonize kutoka pale ni kutokana na issue nzima ya kipato na vitu vingine kama hivyo. Yani unakuta msanii anafanya kazi, anakuwa na jina kubwa, lakini pesa anayoipata ni tofauti na jina lake alilokuwa nalo. Inasemekana kwamba wasanii wa WCB bwana wanachukua asilimia 30 tu ya kila kitu ambacho anakiingiza, ni kupitia streaming, yani kupitia pesa ambazo wanazipata katika streaming platform, kupitia YouTube, kupitia show na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba wanachukua asilimia 30 tu. So Harmonize nadhani hiyo kitu hakuipenda, aliona kwamba vile haiko sawa, na ndio maana tokea atoke WCB jamaa amekuwa ananenepa kutokana na vile anavyo. Unajua bwana, ukiwa na pesa na kila kitu unaona kama vile kinaenda sawa, basi unajikuta tu unaridhika, yani unakuwa na amani, unakuwa tu unapasuka, yani mwili unakuja. So hicho ndio kitu ambacho kinamfaze sasa hivi Harmonize, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakimpigia kelele afanye mazoezi arudishe mwili wake wa kistar. So ukiachana na hayo yote ni kwamba Mwijaku bwana amekuja tena amelipigilia msumari hilo swala, ambapo kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti, alafu akaipiga screenshot akaja kuiposti tena Instagram, ambapo Mwijaku bwana kupitia page yake ya Instagram ameandika kwamba Mungu ndiye kamtoa Harmonize TZ. Ngoja nikusomee kwanza post yenyewe iliyotoka Twitter. Ameandika kwamba naomba niwaambie watu Mwambino hajamtoa kimziki Harmonize, bali walishirikiana kutoa wimbo pamoja. Harmonize alianza kuimba long time kabla ya BSS. Naomba kuweka historia vizuri. Reference Nuba Auto Sorcery. So ni kwamba ye mwenyewe Mwijaku ameandika kwamba Mwambino akiwa anazungumzia upande wa pili, yani upande wa Wasafi au Diamond, kwamba hakumtoa Harmonize bali ni kwamba alishirikiana kutoa wimbo pamoja, na Harmonize alianza kuimba long time kabla ya BSS. Tunakumbuka kwamba safari ya muziki watu wengi sana wanafikiria kwamba Harmonize alianzia pale BSS alivyokurupushwa na wakina Madam Rita na wakina Salam na wakina Salama. Ni kwamba pale ndipo safari ya Harmonize ilipoanza. Hapana, Harmonize alianza kuimba way back, lakini mwisho wa siku akaja akapita BSS akatolewa, and then akaja kwa bahati nzuri ndipo akakutana na Diamond. Sasa kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba Diamond hajamtoa Harmonize, Bali tu walishirikiana kutoa wimbo pamoja. Lakini pia katika caption hapa akaandika kwamba bwana Mungu ndiye aliyemtoa Harmonize kimziki, tuelewane. Akasema kwamba Haluna amesema kwamba yani hapa amekosea kuandika, amechopia, ameandika kwamba alikuwa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba hakuna binadamu anayeweza kumpa mtu mafanikio au uwezo wa kufanya jambo zaidi ya Mungu. So hiyo ndo point ya Mwijaku ilipokuwepo. Sasa page za huko Instagram bwana, kama wapo Official Mtani ameandika kwamba bwana Mwijaku anasema kwamba Diamond hakumtoa Harmonize kimziki, bali Diamond alimuomba Harmonize ashirikiane naye kufanya ngoma. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa comment za watu zikakurupuka huko, comment zikawa nyingi na nyingi bwana. Kiukweli hapa comment ambazo zimekuja katika hiyo posti ni comment nyeusi. Ngoja nikusomee baadhi ya comment hapa. Na huyu hapa anaitwa Panta underscore Matumbi amesema kwamba bwana, hiyo kweli shukrani ya punda. Aisha 464 amesema kwamba bwana, cha kushangaza ni kwamba Harmonize anasema aliyemweka mjini ni Chibu wa Tandale. F Nation amesema kwamba bwana, kasikilize wimbo wa Harmonize wa Never Give Up. Kuna mtu hapa anaitwa Habibu Omari amesema kwamba bwana, bora ukose pesa upate akili. Kuna mtu hapa anaitwa Waziri Mahade amesema kwamba cha kushangaza ni kwamba Hamo mpaka leo tattoo ya Simba yupo nayo. Kuna mwingine anasema bwana, alichosema Mwijaku ni kweli. Huyu anaitwa Tina 6474. Hadija Abdallah 987 ameguna tu akasema du. Kuna mtu mwingine anaitwa Kurusumu Bakari amesema bwana kao, amesema kwamba chawa ni chawa tu, huwezi badilika. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Joyfulness Kilewa amesema kwamba tupe yaliyojiri maana hatukujua. Joseph amesema kwamba Mwijaku huyu kweli ni kigwiju kama hamumjui. Kuna mtu mwingine hapa Justini Lukindo amesema bwana, shukrani za punda hizo. Kuna mtu anaitwa Shami BE amesema kwamba mbona mnateseka sana vipi? Kuna mtu hapa anaitwa Hamisi Kabai saa 23 amesema kwamba kipindi hicho Harmonize anaimba au anaanza anauza kahawa Kariakoo. Kuna mtu hapa anaitwa Ens Times amesema kwamba ameguna kwanza akasema due bwana ushabiki maandazi. Na watu wengine kibao wamekuja kuweka maoni yao, lakini kuna comment moja hapa ndefu kidogo. Hii hapa ni ya Joakili amesema kwamba bwana, akili ya mtu wangu Diamond anafanya watu wengi sana wale mjini hapa, hata huyo kunguni Mwijaku bila kumzungumzia Diamond atakula wapi unadhani? Ameuliza hivyo. So hayo ndiyo maoni ya baadhi ya watu. Sasa ukiwa kama mdau, unazungumziaje hiyo posti ya Mwijaku? Umeielewa vipi na unahisi kama vile Mwijaku alikuwa anajaribu kusema nini hasa? Hebu weka maoni yako iwe jinsi wewe ulivyoelewa posti hiyo ya Mwijaku. Tutakuwa tukireplay na kusoma kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.